Ni TV kwanza ya michezo na lifestyle cha kwanza, lakini ukiachilia mbali kile ambacho tulikuwa tukikifanya kwenye masuala mazima ya sports, tumefanya vitu vingi sana. Tumeonyesha ligi ya championship, ile ligi ya daraja ya kwanza inaitwa kwa Tanzania bara. Tumeonyesha michuano ya CAF Confederation, tumeonyesha michuano ya Champions, kwa maana Champions League kwa upande wa kimataifa, lakini tumeonyesha mechi nyingi sana za kirafiki za kimataifa, Taifa Stars na mataifa mengine, AFCON na vitu vingine. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine utaona namna gani ambavyo tumejikita zaidi kwenda kutoa huduma kwa watu, lakini vile vile masuala ya kimichezo na masuala ya lifestyle. Hii show ambayo tumekuja kuifanya sasa hivi kwa mara ya pili ni lifestyle show ambayo inaonyesha maisha halisi ya vijana wakiwa nyumbani au wakiwa ndani, wakiwa pamoja, nini ambacho vijana wanakifanya, kama ambavyo mwenzangu ametangulia kuzungumza. Vijana wakiwa pamoja, nini ambacho wanakifanya. Na labda nizungumze tu kitu kingine zaidi ambacho mwenzangu amekizungumzia na mimi nikikazie, si tu issue ya kwenda kupata ubingwa, upate zawadi na kuondoka. Bingwa ni darasa. Bingwa ni sehemu ya kujifunza. Bingwa ni sehemu ya kupata maarifa. Sijui kama mnaelewa vizuri vijana wenzangu. Ambacho kinapatikana Bingwa. Photogenic nafikiri atazungumza baadaye faida aliyoipata baada ya kutoka Bingwa. Yaani haijalishi wewe unakuwa mshindi au sio mshindi, unaenda kufaidika na baadhi ya mambo.